Bwana, kwa majina naitwa ABDALLAH Ponda kutoka Vimo Sports Club katika gym ya Kanyaga Boxing. Yeah.
Maandalizi yakoje kuelekea kwenye pambano la mwisho wa maneno, muda wa vitendo?
Bwana, mimi niko fiti, nipo nondo chini ya kocha wangu Hamisi Kinyaga. Yaani niko fiti in short yani. Nasubiri tu siku ya tukio nikamilishe deni langu. Yeah.
Mpinzani Meshack umemwandalia surprise ya aina gani?
Bwana, kama ulivyosema surprise, kwa siwezi kumshtua, siwezi kumwambia. Yeye ajiandae tufanye mazoezi, apumzike, afanye ibada ili aonyeshe mchezo mzuri. Yeah.
Vile ambavyo Watanzania wameshawahi kukuona kwenye mechi zilizopita, unakuja kivingine ama unakuja namna gani?
Bwana, kama unavyoona hapa nembo kubwa Vimo Sport Club, si hapa tunaka jambo dogo. Sio za kung'ata tu muda wote. Kama unavyojua tunaka jambo dogo. Kazi anayojiandaa, fanya sana mazoezi. Asifikie rahisi. Fanya sana mazoezi, Meshack. Fanya sana mazoezi mdogo wangu. Yeah.
Ni kwa muda kwa kiasi fulani hivi hatuja kuona kwenye ring, pengine kwenye ujio wako huu tutaona kioo.
Bwana, mimi sitaki kumtisha mtoto huyo. Yaani yeye tufanya mazoezi kwa sababu sio kazi rahisi. Mapema sana. Yaani mimi wanataka wanangu wanataka raundi ngapi hapa? Wanataka raundi ngapi wanangu? Wanangu wamesema wanataka raundi ya tatu. Kwa hiyo mimi hapa niko kwa sababu yao, kwa hiyo nitatimiza ahadi yao. Yeah, bila kuchoka.
Unamwambia nini mpinzani kwa kumalizia?
Mpinzani, fanya sana mazoezi kwa sababu nipo na watu, nipo na wanangu hapa na ndai, nipo na mzee wangu hapa, nipo na chair, nipo na wanangu wengi sana Vimo wananitegemea mimi hapa.
Ndio. Wa, Mesha kwetu MC, Mesha kwetu MC tu, Mesha kwetu MC.
Kwa hiyo siwezi nikawaangusha bwana. Yaani kama unavyojua ajiandae mpinzani, hapa sana mazoezi.
Mesha kwetu MC, Mesha kwetu MC, anatuimbisha sisi Mesha.
Shukrani. Majina matatu wa Tanzania kufahamu, tunaelekea pambano la mwisho wa maneno. Bondia wenu hapa ABDALLAH Ponda anapanda ulingoni, mnatarajia kitu gani kutoka kwake?
Kwa majina naitwa Idi Kitwana Sinze almaarufu Mendes, ni mwenyekiti wa klabu kubwa kabisa ya Vimo Sports Club. ABDALLAH Ponda ni kijana wetu na yuko chini ya Kanyaga Boxing kwa kocha Hamisi. Tuna imani naye na tunaamini kabisa anaenda kutupa ushindi ambao tunaotarajia.
Amesema kutakuwa na surprise, wewe kama mwenyekiti wake, hilo unaliafiki?
Afiki kabisa kabisa kabisa. Na nimemwambia kwenye mambo mengine afocus vizuri kwenye mchezo. Tunajua tutashinda. KO itakuja lakini asiiforce, tutashinda. Yule kijana nilivyomuona ni bondia mdhaifu sana kwa Ponda na kocha Hamisi, yule ni bondia dhaifu. Afanye mazoezi aje kutupa ushindi tu, inatosha.
Mapema tu. Mapema raundi ya kwanza, raundi ya kwanza.
Majina matatu wa Tanzania kufahamu, tunaelekea kwenye pambano tarehe 6 mwezi wa 9. Unampa neno gani mpinzani dhidi ya Ponda?
Kwa majina kwanza nataka watu wanifahamu, naitwa Aleni John Joho, alimaarufu kama Ale Wiz au Mr. Kitaulo.
Wizzy boy.
Yaani umeona huyu? Huyu ni bondia mkubwa sana. Sema alikosa mapambano. Sasa huyo mtoto mwambie kakanyaga. Yaani wote tarehe 6 wewe umeakanyaga, Mesha umeakanyaga kwetu Mesha CMC anatuimbisha. Mesha kakanyaga, umeakanyaga wewe Mesha. Wewe umeakanyaga.
Majina matatu, nyinyi kama watu wa karibu wa Ponda mmejipangaje kumpa sapoti?
Kwa majina naitwa Caroline Daniel Wenzani. Sisi kama Vimo Sports Club tumejiandaa vizuri. Yaani hiyo tarehe 6 huyo Meshack huyo ajiandae. Raundi ya 3 tu lazima akae.
Nyinyi kama wadada ama dada zake na Ponda, maandalizi yapoje kumpa amsha amsha, kumpa sapoti ile kindakindaki dhidi anatokea kule Chamazi? Unajua dada wa Chamazi Mbagala, si unajua alivyokuwa.
Hivyo vitu vidogo kwetu. Yaani hivyo vitu vidogo tunahakikisha ndugu yetu Ponda hatokaa kinyonge siku hiyo. Hao watoto wa Chamazi watoto tu kwetu, waje makuburi watuone.
Madada wamejipanga, wanapochi zao hao.
Sisi ndo sisi.
Naitwa Athmani Abdi Mshana, ni mzee wao. Huyu ni kijana wetu, yani hatuna mashaka naye.
Kabisa.
Imezungumziwa surprise hapa, yani mapema kama alivyotoka kusema mjumbe aliyotoka, raundi ya tatu tutakuwa tumeshamaliza kazi. Kwa hiyo kijana wetu tunamwamini, hatuna mashaka naye, ila huyo bwana ameambiwa ajiandae, asichukulie poa. Kwa hiyo mambo yatakuwa vizuri kwa kijana wetu kama kawaida.
Ukiachana na